Sema bwana, mchezo umetamatika na Yanga wameondoka na ushindi wa bao 2-1.
Kwema kabisa, Mungu ni mwema sana.
Unauzungumziaje mchezo?
Mechi ilikuwa kidogo, mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga amekuja kupata ushindi. Yeah.
Unakionaje kiwango cha Allan Okello? Leo ameondoka na assist moja safi sana. Pia Max pia naye ameassist.
Yani kwa ujumla kwamba mechi ya leo ilikuwa ngumu. Sema Yanga waliwawahi wale mapema. Wamecheza mpira wa kasi, wamewahi, wakaanza kupata magoli mapema. Na hii tumefurahi sisi watu wa Simba kitendo cha Yanga kuingia fainali.
Kwa nini?
Maana tutakutana nao na sisi tunaenda kuwaadhibu siku ya fainali.
Lakini nyie mna Mlandege
Mlandege kesho anakufa. Mlandege kesho anakufa, na kesho anakufa, na kesho akifa kesho tunasubiria tarehe 28 sio 27 fainali, Simba achukue ubingwa wake.
kweli? Kwa hili balaa mtatoboa?
Mapema sana Yanga Afrika anakufa kwa jinsi nilivyowaona. Yanga wanachochezea asilimia kubwa wanaonekana wako vizuri ni sehemu moja tu. Mwalimu anajaribu kutafuta magoli ya haraka ya ukishawawini Yanga mpaka dakika 20 wewe mwenyewe ushindwe kuwafunga tu. Lakini dakika za mwanzo wanakuwa na kasi kama kasi uliyoiona leo. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani kwamba Yanga ameshinda lakini ana kibarua kingine mbele ya kukutana na Simba. Azam akicheza na Yanga anakuwa debwedo kabisa. Hatujaelewa kwamba shida ni nini. Yaani kukutana na Yanga anakuwa ni mdebwedo kabisa kabisa. Lakini kukutana na Simba wanakaza masikio wanasimamisha hivi mpaka unaweza kusema kuna nini hapa. Hii ndio inatupa picha mbaya kwamba Yanga kwa nini wakicheza na Azam, Azam wanakuwa wakazi? Kwa nini? Kwa nini wakicheza na Simba wanakuwa na kazi, wakina Nado wanatoa macho mpaka wanaruka viunzi wanafanya kile, wakicheza na Yanga ni simple tu. Hii ni mara ya pili, mimi mara ya tatu naiona. Yanga wakicheza na Yanga, Azam wakicheza na Yanga wanakuwa wana madhara yote.
Lakini umesema leo mchezo ulikuwa mgumu, manake pia Azam walikaza.
Walionyesha kwamba wao wana kitu. Sasa mtu shampa ushindi wa goli 2 tayari. Baada ya hapo hata ukikaza sinakuwa isaidii chochote tu. Ndio kilichofanyika.
Taarifa umeiona?
Ya
Uwanja.
uwanja tunapeleka Meja Isamuhyo, tulikuwa tunatafuta Simba kwenda Yanga kuwaulia. Yanga wanaenda kufia pale. Sisi ni idadi tu, tutafuta ni idadi za magoli mangapi. Lakini Yanga anakwenda kufia pale Meja Isamuhyo.
Lakini sio sehemu yenu ya kujimwaya mwaya kama ilivyokuwa Benjamin.
Na nikwambie sasa, sisi Meja Isamuhyo kwa sababu sasa hivi ndio uwanja wa nyumbani na tumekaa tumeskuti pale, goli moja lingepatikana Benjamin Mkapa. Arusha tulipendekeza, tungeona kwamba Arusha nako inawezekana mambo ya mvua karibu mechi isichezwe kutokana na uwanja. Lakini tukeshinda. Lakini pale wapi Meja Isamuhyo, sisi tutawekea idadi tu ya magoli, tunataka magoli mangapi? Pale hata goli 4 unapata.
Wanalalamika pale wenyewe.
Yanga wao ndo wanalalamika.
Hapatoshi.
Sisi yani sisi hatuhitaji mapato, hatuhitaji wingi wa watu, tunachohitaji sisi ni ushindi. Ndio maana tumeamua kupeleka mechi pale.
Lakini wanadai pia mmewakomoa nyie.
Mechi ile ndio maana yake, kwani wao kutupeleka Zanzibar sio walitukomoa? Maana yake ushindi wa kwa mechi kuipeleka tarehe nani Meja Isamuhyo ni kwamba Simba Sports Club tumejipanga, tuliskuti tukaona kwamba Benjamin Mkapa hatuwezi kupata, sijui Mwanza hatuwezi kupata matokeo tunayotaka, lakini Meja Isamuhyo tunaenda kupata. Sisi tumeenda kwa matokeo, hatujaenda pale kwa tamaa ya fedha. Matokeo ndio yanasababisha tupeleke Meja Isamuhyo. Na matokeo hayo ya Meja Isamuhyo ndio yanaenda kuvunja rekodi. Yanga magoli atakaenda kufungwa pale. Kwa sababu pale Simba anaenda kuvunja rekodi kwa sababu pale hamna usembe, hakuna sio cha nini, pale kuna ma MP tu mwanzo mwisho. Kuanzia tarehe 2 uwanja unalindwa mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo Yanga pale hana chake. Yanga bwana wape nafasi. Ndio maana kuta Zanzibar waleta vurugu kule, ile mechi waleta vurugu kule. Waleta vurugu kwa sababu gani? Yanga ni watu wa kutumia usembe sana. Bila usembe Yanga acheze. Yanga chukuchuku hawezi.
Kwa pale hamna kufanya namna.
Pale namna yote hamna. Pale Yanga lazima acheze chukuchuku au achezee huko, lakini sio ndani ya pitch. Kwa hiyo Yanga wajipange tarehe 3. Tarehe 3 Yanga wana chao. Sio tarehe 3 tena. Kesho kutwa tarehe 27 tena Yanga biashara imeisha.
Mchungaji, mpaka sasa hivi mna dabi mbili.
So dabi mbili, dabi zitakuwa tatu, bado kuna FA.
Hatuzizungumzie hizi kama ambazo zipo karibu.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mna dabi mbili.
Ndio.
Kama Simba mmejipangaje kukamilisha hizi dabi zote na kuondoka na ushindi? Na kwa Yanga hii ambayo mnaiona wakikutana na mtu 2 4 3 2 4 3, na nyie ushindi wenu kama tulivyouona juzi moja, kuna kutoboa kweli mchungaji?
Na mimi nauliza, aliyenusurika safari iliyoisha ni nani? Aliyenusurika ni Yanga Afrika ambaye lazima inalikataa goli. Yanga ndio aliyenusurika, sio Simba. Kwa hiyo sasa hivi nataka tumuulize kwa nini ulinusurika? Kwa sababu yeye nusurika akatoka pale hana raha ni Yanga Afrika. Yeye ndio goli imefungwa lazima akakataa.
Na bahati nzuri lazima akafungiwa. Kwa hiyo mechi inayofuata ambayo itakuwa tunataka tena linesman, kama inawezekana yuko linesman yule yule. Mechi inayofuata ile ile. Wakutana kina Libasse. Libasse habari ya mjini wana kasi ajabu. Ndio nakwambia hivi, Yanga wajipange sana hii dabi hii ya Zanzibar. Na sio kwamba wajipange, Yanga anakufa. Dabi ya Zanzibar na tarehe 3 anakufa.
Kumbe mnaanza kumfungia Zanzibar.
Tuanza kufungia Zanzibar alafu tunakumalizia Meja Isamuhyo. Uwanja 15,000, uwanja 10,000. Simba sasa hivi inaonekana allergy na viwanja vyenye watu wengi. Kwamba watu kwa wachache Simba anacheza mpira. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi mechi tunashindia kwanza Zanzibar, tukitoka Zanzibar tunaenda kumalizia wapi? Tunaenda kumalizia na Meja Isamuhyo. Unaambia Meja Isamuhyo hiyo, unaambia Meja Isamuhyo hiyo ni idadi tunapanga Yanga tumfunge ngapi?
Wanasema kikosi chenu tia maji. Kwa kikosi hichi cha goli moja.
Hakuna kitu ambacho wana Simba wamefurahi kama ile mechi kupelekwa pale.
Lakini wanasema kwa kikosi hichi cha goli moja.
Hao wakina Okelo watu watakataa, Okelo watamkataa, huyo Dube watamkataa siku hiyo.
Kweli?
Ndio maana leo kocha leo rasmi kakaa jukwaani. Kakaa jukwaani kuwasoma Yanga Afrika. Kwamba sio kwa malizo. Hivi nyinyi mjaelewa. Mwalimu alienda kuangalia Yanga pale. Ile mipango je. Mwalimu alienda pale akaangalia Yanga pale KMC.
Kumbe alikuwepo juu.
Mwalimu acha kocha.
Yaani alikuwepo juu anaangalia.
Mechi ya KMC nakwambia mwalimu striker wa Simba alienda kuiangalia Yanga.
Nimeambiwa na leo pia Baka alikuwepo anaangalia.
Kwa hiyo pale tukamaliza. Leo hii Baka haja kuangalia finali, nusu finali. Maana yake nini? Tuwamalize Yanga vizuri.
Anapiga chabo.
Mimi bwana sina shaka na Yanga kuwafunga hiyo wiki ijayo. Kwa sababu mechi ni lini? Jumatano. Next Jumatano ndio finali. Sina shaka na Yanga kuwafunga kutokana na kikosi cha Simba Sports Club. Wewe mtu una Libasse, una Wauro, una wasiwasi gani? Kwa sababu ndio wachezaji ambao Afrika Mashariki sasa hivi wanawika. Na ndio wachezaji sasa hivi wana mvuto. Hapo ndio wachezaji ambao sasa hivi wewe wanaamua wanachotaka. Yanga wataona huruma wewe. Hiyo tarehe ngapi? Hiyo Jumatano Yanga finali. Simba na Yanga. Wapi? Amani Stadium. Yanga wataonea huruma mechi hiyo.
Lakini mchungaji, tunaenda mbali lakini tunamsahau Mlandege. Mlandege alikutoa msimu uliopita.
Nakwambia hivi, Mlandege alikutana na timu hizo, sio Simba mwaka huu. Yule mapema sana ndio mkalisha. Mapema mno.
Kwa hiyo nataka kusema Simba ya mwaka huu iko vizuri.
Mlandege. Simba mwaka huu yuko moto. Simba mwaka huu inatisha. Mimi si nakueleza. Yanga ulimi huu. Shabalala ametembelea mikono ile. Ile mechi ya Zanzibar ile Simba na akatembelea mikono ile. Goli limefungwa Diarra mpaka ananyosha mkono atolewa akamwambia baki mpaka mwisho. Hiyo ndio Simba kina basi kaka. Ndio nakwambia hivi tarehe hiyo tarehe Jumatano utaona huruma wale Yanga Afrika.
Mchungaji, tuanze na kikosi chako cha muungano chap chap.
Kama kawaida. Kama kawaida Kapombe pembeni huku tutaamua, tutampeleka mzee kujitutumua.
Kibabage.
Si umeelewa? Kipa kama kawaida. Si umeona bwana?
Kipa nani sasa hapo tuna?
Kipa huyu Kasali.
Huyu alikuwa anamsema mara Kobe si mara nini.
Kasali huyu tunamweka. Si umeona bwana? Pale kama hivyo naenda Ture International. Ture International ujue. Alafu anasema na Drok. Brok wanasema naye pale 4 na 5. 6 pale tunampeka Kagoma. Umeona bwana? Namba 8 pale tunampeka Kante.
Wacha bwana.
Si umeelewa mpaka hapo?
Atoki mtu.
Hapo tunaongea taratibu. Kante namba 8. Winga Ura, winga nani? Libasse. 9 Mwalimu, 10 namweka Chama.
We.
Huku benchi sasa.
Kumbe na kuna sabu za kutosha.
Sababu ni timu.
Tupe mbili.
Huku benchi kapona yule. Baba ja.
Kapona? Baja kwani kapona?
Kapona juzi sikacheza. Si umeelewa mpaka hapo? Alafu yule kapona.
Wanasema bado yule. Balaa halijaamka.
Kapona. Alafu hii beki mwingine huyu ambaye amechukua nafasi ya mzee kujitutumua.
Nani huyo? Yupi tena?
Mrigo.
Mligo.
Anaingia kipindi cha pili kwa ajili ya kuongeza kasi. Si umeelewa mpaka hapo?
Hapo mimi nimekusoma.
Bado nataka niendelee hapo mpaka Yanga hapa anaweza kafa tatu.
Tuwape makadirio ngapi? Kweli?
Anaweza kafa tatu hata mpaka.
Hiyo hii ya kwanza hii ya kesho kutwa hii ya kwanza.
Hii anakufa tatu pale.
Hii anakufuata
Anakufa tatu. Siku ile Diarra mpaka tunaenda dakika 10 katoa michomo 6. Mpaka tunaenda half time.
Mchungaji?
Yes, half time dakika 10 zile za mwanzo Diarra katoa michomo kama 6. Wewe usifuatilie ile mechi ya Simba na Yanga ya Zanzibar.
Mchungaji?
Sasa hii hapa mpaka tunaenda dakika 8 Yanga kashakufa kidude tayari. Mwalimu kashaingia kambani. Kwa sababu hapo namuona mwalimu namuona na Libasse. Si kwa nini naona mwalimu na Libasse. Yanga nafia hapo Libasse na mwalimu. Mechi ya Zanzibar hiyo. Bado mechi ya tarehe 3. Yaani dabi tunahama tunatoka Zanzibar tunakuja Meja Isamuhyo.
Tudokolea tarehe 3.
Haya tarehe 3 kama kawaida. Pale tumeambiwa tujikadirie magoli tunayotaka. Ndio watu wanahangaika sasa hivi. Si goli ziwe 4 ziwe 3. Kuna watu wanaromba wanasema tunataka tuwafunge 5 tulipize hivi. Nikamwambia Kama kuwafunga Yanga safari hii tuwafunga hata goli mbili za heshima. Magoli mengi hayana maana yote. Goli mbili zinawatosha. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu aibariki Simba Sports Club.